Ni mkazi wa mkoa wa Morogoro, lakini mzaliwa mkoa wa Tabora. Pale Morogoro nilikuwa tu kikazi, na kutokana na taasisi ambazo nilikuwa nikifanya mimi, maana yake nimetembea mikoa mingi, nilikuwa nikihamishwa sana. Nimefanya kazi kama mikoa 8 9 hivi mpaka nakuja kusilimu nikiwa Morogoro, maana yake ulikuwa ni mkoa wa 9. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana, naona kama vile Mungu alinipendelea katikati ya wengi, basi akaniona mimi kwanza. Kule kutoka ni kazi, ni kama vile ukiingia chama cha washirikina hutoki, labda umekufa. Kwa hiyo ukitokea umetoka kule alafu uko mzima, mshukuru Mungu. Ingia chama cha wachawi cha wale jamaa, labda wewe umeenda kaburini, hapo ndo hapo safi. Lakini uchomoke tu hivi hivi alafu uendelee kukuacha mpaka leo, ni kazi sana. Kwa hiyo miongoni mwa ambao wameendelea kupendelewa na Mungu sana, nipo mpaka leo, ni mimi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, nimetoka kule na nipo mzima mpaka leo. Lakini sio kwamba waliniacha, kwa sababu mimi mbali na uchungaji nilikuwa pia ni mkurugenzi wa maandiko na mwandishi wa vitabu vya imani ya Kikristo kwa ajili ya mafundisho. Kwa hiyo nilikuwa na nafasi mbili. Yeye mke wangu alikuwa ni mtumishi wa serikali. Sasa ngoja uone sasa kwamba huu ni wito. Baada ya kusilimu ilikuwa shughuli, wenye kusema na mapepo, wenye kusema mapagano na mashetani, mambo yalikuwa ni mengi sana.